Team Strong, saseni help mko poa, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. So guys, today nataka kuongelelea about dating sites. Kuna sisi wenye tuko hii Gulf and then we believe that tunaweza pata wapenzi kwa dating site. Sikatai dating sites zinapeanga watu wapenzi, ni mzuri, you can have fun there, unaweza pata marafiki, sikatai ni mzuri, but you have to limit. Unapojoin a dating site, uko Saudi, umetumia namba ya Kenya. Ukijoin pale, ile hawa watu watakuja kwa dating site yako ni watu wenye wako Saudi na Wakenya, Wakenya wako Saudi. Umejoin kama mwanamke pale, utaletewa wanaume wa kumatch, okay? Depending na venye umejoin, kama umejoin kama mtu straight, utaletewa wanaume wa Kenya wenye mko karibu, wenye wako hii Saudi na wewe. Unaweza tafuta tafuta pale udhani umeangukia mtu, na kumbe ni mtu anatumia pseudo, ni mtu hata mwenye unajua ulikuwa unajua hadi Kenya. Utapata mtu maybe those men maybe ni mtu mlikuwa mnajuana Kenya, maybe ni ma ex wako wako pale, walitaka tu kukutrick vile watakuangusha chini ama vile siku moja watakuaibisha, and then wakati umepatana nao pale kwa dating site you think ati hey, Mungu amenibariki na mpenzi huyu ni mtu mzuri. Unafika kwa extent ya kushare uchi wako na huyo mtu wa dating site, na hata maybe hujamjua sana, hata maybe hujaifanya video call uone sura yake, na hata like it's someone you don't know kabisa, like hamjajuana sana. So we umemuona tu, umepatana kwa dating site hivi hivi, mmeongea, sijui oh, niko Saudi, uko Saudi, uko wapi? Some of them watakuuliza uko wapi, ukishawaambia mahali uko, na wao wanakudanganya wako karibu na wewe, maybe mtu ako mbali. Ile siku yenye utaenda kumtumia uchi wako, anapoteza value like inaanza kwa, na inakuanga hivyo once mwanaume amekuona uchi wako like relationship inaanzanga kuisha. Hiyo iko kila mahali, hata si kwa dating site, iko kila mahali. So hawa dating site ukishawatumia uchi wako, mwisho wanakuweka Telegram. Saa hii Wakenya wengi sana kadama wamejaa Telegram. So ukishamtumia uchi wako anakuweka Telegram. Saa hii Telegram imejaa wasichana wengi hivi wako Saudi. I know you guys hamwendangi kuona, hamuonangi hizo video, ama maybe hata ukiziona ni mtu mwenye hajulikani, mtu mwenye like hajulikani. Kuna hawa watu wako Saudi but wako out of social media kabisa, hawako social media sana. Ni wale wa TikTok, kama ni TikTok wanapitia pitia tu, hawapostingi kitu, hata hawajui kuposti ni kusema nini, hawajui anything about media. But wakati unapotumia mtu uchi wako na huyo mtu haumjui, haujakaa na yeye sana, ni mtu mwenye hata hamjajuana maybe less than a month, hamjajuana sana, ukimtumia uchi wako, kwanza hawa wanaume sana sana wa Qatar, wanaume wengine wako hapa Saudi wanakuanika huko. Saa hii hiyo uchi yako haitakuaffect saa hii juu haujulikani. Haitakuaffect anyway, but just imagine hiyo uchi itakaanga kwa Telegram, hiyo sura yako ukifanya mambo zitaishi kwa Telegram. Ile siku yenye utakuja kujulikana, for example, leo umefanya kitu umetrend, ukisha trend ndo hizo vitu zinatokeanga sasa. Hii alikuwa anafanya. So kama uko Saudi, kama uko Gulf, ebu kataa sana hiyo story ya kutumia watu wa dating sites mauchi zenu. Mumeanikwa wengi, I'm sure ni vile tu hamjui ama hamwendangi kuona, but mumeanikwa wengi sana, mko Telegram. Avoid sana kushare uchi wako na mtu mwenye umepata kwa dating site. Na hata kama utaingia dating site, siku hizi tunatafuta marafiki guys kwa TikTok. Avoidini sana story ya dating site. Maanake huko ni mtu mwenye unajua anaendanga anatumia kiswido huko kupime akili yako imefika wapi. Huku si zile zenye unaweza sema eti unaweza lipia eti wewe uletewe watu wa mbali mbali. Dating site yoyote kama haulipii, wanakuleteanga watu wako karibu na wewe. We ni Mkenya, yes, wanakuletea Wakenya wenye wako karibu na wewe. So tafadhali, if utajoin hizo dating site, hebu make sure umejaribu kujiheshimu, ndo usijaribie jina, maybe you don't know, ama unatafuta tu marafiki. I know sisi wenye tuko huku kwanza tunatakanga sana sana kuongeleshwa. Sisi wenye tuko Saudi wakati mwingi tunatakanga sana attention, kuongeleshwa. But mtu asikupee attention na umpee ruhusa ya kukuharibia siku zako zenye zinakuja. Ikifika ni mtu mumetoana kwa dating site anakuitisha mama uchi, huyu hata block.
'Cause wengi wao wanaitishanga na hata umjui sura yake. You don't know that person. Umjui. Na pia they are not mature. Si mtu mature mwenye unasema eti unaweza trust, anaweza weka siri, sijui nini. Si watu mature. Ni watu tu wako hivi hivi. So avoid kabisa. Avoid kabisa. Usikubali eti, usikubali. Kama utapatana na hii video na wewe ni mtu unajiheshimu na uko na akili na uko na watoto wako, usikubali kushare uchi wako na mtu umepatana naye dating site. Usikubali, usikubali. Hata isifike hiyo point. Ikifika hiyo point, block. Block kabisa. Juu hizo vitu zitakuja kuaffect baadaye. Hey, ujue hii ni media. Hiyo kitu itaishi kwa Telegram. Utaona after hata 10 years ndo itatokea. So just be careful with what you share na watu wenye unashare nao hizo vitu. Sikatai mushare, mnaweza share is okay, ni mwili wako, but just be careful. Just be careful. Mtoto wako asikuje kukua bukupa wakati anaingia 18 years, uchi ya mama yake itokelezee. We, Mungu atusaidie. Just be careful. Ukiingia kwa hizo ma dating site, just be careful. Ukitafuta wanaume wa TikTok au wanaume wanashinda hapo wanaingia live bila shati, just be careful. They will expose you anytime. Anytime. So just be careful. Thank you so much for watching.